Ni katika kusherehekea sikukuu ya wanawake hii leo ambapo Rais Uhuru Kenyatta akapaza sauti kuliamuru jeshi la polisi kuendeleza msako dhidi ya waendesha bodaboda jijini Nairobi na maeneo mengine nchini humo kufuatia kusambaa kwa picha za video zinazoonyesha madereva hao wakimnyanyasa kijinsia na kingono mwanamke mmoja katika barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi.
I did give instructions and I have ordered a crackdown on all boda boda
Nimeagiza msako mkali wa waendesha bodaboda wote kuanzia hapa Nairobi na kuzunguka nchi nzima.
operators starting here in Nairobi and moving across.
Najua tuko kwenye shughuli nyingi, msimu wa siasa, na wengine watasema serikali inawanyanyasa wafanyabiashara wadogo.
And because we are in the silly season of politics, there are some out there who will go out and start saying the government is harassing small traders, small business people.
Hakuna kitu kama hicho.
There is nothing further from the truth.
Hata hivyo, kauli hiyo inakuja wakati inspekta mkuu wa polisi nchini Kenya Hilary Mutyambai akisema tayari wamewakamata zaidi ya waendesha bodaboda 200 jijini Nairobi, na Rais Kenyatta anasisitiza hana lengo la kuwabugudhi bali wanalenga kurejesha akili timamu za madereva hao. Katika hatua nyingine, hii leo yamefanyika maandamano nchini Kenya kupinga unyanyasaji huo, huku viongozi mbalimbali wa serikali wakilaani tukio hilo, akiwemo waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya Fred Matiang'i, jaji mkuu Martha Koome na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za wanawake. Daima News Updates.